Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Just a minute ago, I was thinking about you. Kalambaje na hata sielewi kanipata pata about you leo. I was thinking about you leo. Kibiriti niwashe moto, baba leta ukuni. Let them know hawafiki chako cheo.
Kitaalam tunasema wanawake wakiwezeshwa basi wanaweza. Ebane, kama unakumbuka tarehe 16 siku ya juzi ya mwezi Oktoba mwaka 2020, Zuchu aliachia ngoma yake inayoitwa Nobody aliyomshirikisha msanii wa muziki kutoka huko nchini Nigeria anaitwa Joseph Akinwale Akinfenwa maarufu kama Joeboy, ila wazazi wake wanamuita hivyo, Joseph Akinwale Akinfenwa. Mzigo unaitwa Nobody, ni bonge moja la ngoma na kichupa kimesimamia ukucha. Kichupa ni kikali kupita maelezo. Na tarehe 17 kesho yake ambayo ni siku ya jana, Nandy akaachia ngoma yake mpya inaitwa Do Me aliyomshirikisha msanii mwenzake, mchumba wake pia, mpenzi wake, kipenda roho wake, usingizi wake, nyonga mkaliaini wake, barafu wa moyo wake na majina mengine ambayo amezoea kumuita. Namzungumzia Bill Nenga Bill Nass. Mzigo unaitwa Do Me, bonge moja la kichupa pia. Kichupa kimesimamia ukucha. End up tunao kwenye YouTube trending tab nchini Tanzania ni ngoma hizo mbili. Ya kwanza ni ngoma ya Zuchu Nobody na ya pili ni ngoma ya Nandy Do Me. So kuna mpambano mkubwa kwenye ile trending sasa YouTube trending tab nchini Tanzania. Nchini Kenya pia zinafanya vizuri zote, nchini Uganda, Oman na nchi nyingine kadha wa kadha, ngoma hizo zinafanya vizuri sana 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 tena sana. Mzigo wa Nobody wa Zuchu featuring Joeboy umeshutiwa na director Kenny kutoka Zoom Extra, lakini audio imeandaliwa na Troni pamoja na Liza. Liza amefanya mixing pamoja na mastering as normal as usual. Waga ni fundi sana wa hayo mambo. Na mzigo up to now una views au watazamaji zaidi ya milioni, umefikisha views au watazamaji zaidi ya milioni ndani ya siku mbili tu peke yake. Within 2 days imefikisha watazamaji au views kwenye mtandao wa YouTube, sio jambo dogo. Ngoma ya Do Me kutoka kwa Nandy featuring Bill Nass up to now ina views ya watazamaji 160,000 peke yake, 160,000 ndani ya masaa zaidi ya masaa 16 hivi ina views 160,000. So speed yake ya kutazamwa kidogo sio nzuri, lakini nahisi itatazamwa tu na itafikisha milioni ndani ya siku ambazo sisi hatutegemea. As soon as possible mzigo unaweza kufikisha views ya watazamaji milioni 1. Tuendelee kumwombea makubwa na endeleeni kutazama kwa wingi video hiyo ya Do Me kutoka kwa Nandy. Jamani, kushindanishwa kwenye mziki huwezi kabisa kukuepuka. Ndo kama hivi, mzigo wa Zuchu uko namba 1, mzigo wa Nandy uko namba 2. So wanachuana vilivyo, lakini kutaka msanii mmoja ashushwe na mwingine apande ndo jambo ambalo nadhani wapenzi wengi au wadau wengi wa mziki kutoka hapa East Africa wanalipinga na kulipiga vita. Lakini kushindanishwa kama hivi ili kiwanda cha mziki wetu hapa kidogo kinoge ni jambo la heri pia. Kuna wafanya wasanii wazidi kufanya kazi nzuri. Unaona kama hivyo Zuchu ameachia ngoma, Nandy naye akaona nikilegalega hapa naweza kujikuta mwana si wangu. Nandy pia kaachia mashine. So kushindanishwa kwenye kiwanda cha mziki sio jambo baya, ni jambo zuri na linawamotivate wasanii wetu kuzidi kufanya kazi nzuri na kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Hata Zuchu pia alisema kushindanishwa kwenye muziki huwezi kabisa kukuepuka. So tunapowashindanisha wasanii tunafanya muziki wetu zidi kukua. Na as you know, tuna upungufu wa wasanii wa kike hapa East Africa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kutaka kumshusha msanii mmoja wa kike alafu ampandishe msanii mwingine wakati tuna upungufu wa wasanii wa kike hapa East Africa. Inabidi wasanii wetu wa kike wawe wengi zaidi na tuwasupport wote. Ila right now ndo hivyo, mchuano upo kati ya Zuchu pamoja na Nandy huko YouTube. Zuchu akishika namba 1 na Nandy akishika namba 2. Na habari njema naomba nikujuze ni kwamba Zuchu amefikisha idadi ya subscribers au wafuasi 500,000. Amevukisha idadi ya wafuasi au subscribers 500,000 kwenye mtandao wa YouTube. Makofi kwake tafadhali.
Nadhani nilikuambia before kwamba spidi ya huyu mtoto sio ya nchi hii. Ni kama anapaa vile, hatembei kwa spidi ya kawaida, ni kama anapaa, ana spidi ambayo watu wengi inazidi kutuacha midomo wazi. Ngoma ya Do Me ya Nandy imepikwa na Kimambo, lakini video imetengenezwa na director Elvis. Nimependa sana kuanzia mavazi, dressing codes ambazo wamevaa humo ndani. Nimependa pia the way ambavyo Nandy pamoja na Billnass wamejiachia ndani ya video, hawajaoneana aibu kwa sababu wamezoeana, ni wapenzi, ni wachumba, so wamezoeana. Nimependa sana the way ambavyo wamejiachia humo ndani. Video ni kali. Hongera nyingi ziende kwa director Elvis, anazidi kuimprove siku hadi siku, na huenda kiwanda cha madirector wa video za mziki hapa nchini Tanzania kitazidi kukua tukipata vijana kama hawa ambao wanajituma na kufanya kazi nzuri kama hizi. Tunaye director Kenny ambaye ametengeneza mzigo wa Zuchu, pia ni wa moto kupita maelezo, and amenominatiwa kwenye madirector bora Afrika, barani Afrika kwenye tuzo za Afrima. So unaweza kwenda kumpigia kura director huyo ili tuzo ije hapa hapa East Africa. So kichupa nimependa kuanzia locations, nimependa pia mavazi, nimependa set zote, nimependa the way ambavyo Nandy pamoja na Billnass wamejiachia ndani ya video. Sasa ni ule muda wa kusoma maoni yako wewe ambayo hutaniachia hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. We mzigo unauonaje? Mzigo huo wa Do Me kutoka kwa Nandy pamoja na Billnass unauonaje? Na mzigo wa Nobody ya kwake Zuchu akiwa na mtu mzima kutoka huko nchini Nigeria, namzungumzia Joeboy. Unaona ngoma gani ni kali? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. According to trending up to now, ngoma ya Nandy iko namba 2 na ngoma ya Zuchu iko nambari 1. Lakini nataka nisikie pia na maoni kutoka kwako. Kama ngoma tayari umezitazama zote na kusikiliza zote, unahisi ngoma gani ni kali kuliko nyingine na ngoma ipi inaifuata nyingine? Na unawaonaje, unawatabiria makubwa gani ya wasanii wa kike ambao right now wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla? Nandy amechaguliwa kama msanii bora wa kike hapa East Africa kwenye tuzo za Afrima. At the same time pia Zuchu amechaguliwa kama msanii bora wa kike hapa East Africa kwa mwaka huu 2020 kwenye tuzo za Afrima. So mpambano kati yao bado uko mpaka huko kwenye tuzo. Unahisi nani msanii gani anastahili kuchukua hiyo tuzo ya msanii bora East Africa kwa mwaka huu 2020? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Till the next time.
Kukupenda tena nimekoma kukuona, narudia tena nimekoma mimi kukuona. Waimbieni chorus waijue. Bora nisahau tu kama nime hasara, hasara, hasara. Hasara roho nimekwenda zake. Hasara, hasara. Nataka nisikie watu, nataka nisikie watu. Hasara, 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 hasara. One more time. Hey! Hasara, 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 hasara.